Bana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Karibu sana tukuhabarishe yale makubwa kabisa ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Tanzania. Niko hapa Official Rose D ili niweze kukuhabarisha. Leo niko na story ambayo ujumbe wa Diamond kwa Babalevo baada ya kuchaguliwa kuwania ubunge jimbo la Kigoma kupitia CCM ulivyokuwa. Sasa moja ya story ambayo imekuwa gumzo mitandaoni kuanzia siku ya jana ni kuhusu chawa mkubwa kabisa wa Diamondplatnumz. Hapa tunamzungumzia mtu mzima Babalevo. Bwana Babalevo bwana, jina lake limetajwa kuwania ubunge jimbo la Kigoma kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, huku jambo la kusikitisha chawa mwenzie bwana mkubwa Mwijaku jina lake limekatwa, kwa maana mwaka huu hata kuwepo kwenye ile list ya wabunge waliotajwa kuwania kiti cha ubunge kwenye majimbo yao. Mwijaku alikuwa akigombea jimbo la Mvomero, Morogoro, na maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni baada ya Babalevo kupita alafu Mwijaku kutopita. Sasa hii ni kutokana na nguvu kubwa ambayo Mwijaku amekuwa akiweza kuitumia kupambania chama cha CCM. Wapo ambao walimpa pole Mwijaku, lakini pia wapo ambao wamemcheka sana Mwijaku kuonekana kuwa amefanya kazi kubwa kwenye chama lakini hakuna alichoambulia. Lakini pia kwa upande wa Babalevo wengi wamempongeza kwa kusema kuwa Babalevo bana ana muonekano wa kuwa mbunge, yani ana muonekano fulani hivi na atafanya poa sana endapo kama basi wananchi wataweza kumchagua na wakumwamini. Sasa Mwijaku kakosa kutokana na ujuaji mwingi, unaambiwa anaongea sana. So maneno yalikuwa mengi mitandaoni, lakini mara tu baada ya maneno kuwa mengi kufuatia machawa hawa wawili, siku hiyo hiyo ya jana bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media amemwandikia ujumbe mzito sana chawa wake ambaye amekuwa akitembea naye maeneo mengi na amekuwa pia akimpa sifa nyingi sana. Ujumbe wa Diamond kwa Babalevo baada ya jina lake kutajwa kuwa mgombea wa jimbo la Kigoma kupitia chama cha CCM ilikuwa kama ifuatavyo. So mimi nikusomee tu mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media ujumbe ambao Diamond alimuweza kumwandikia chawa wake Babalevo huku akimpongeza. Diamond ameandika hivi: Mungu ni mwema, Kigoma tuendelee kumwombea na kumuunga mkono ndugu yetu. Akatagi pale akaunti ya Babalevo, anasema apite na kuwa mgombea rasmi wa ubunge Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na insha Allah baadaye kuwa mbunge kabisa. Amini ya kwamba licha ya watu wanaomsapoti hapo Kigoma, lakini pia Babalevo ana sapoti ya watu wengi ambao hatuishi Kigoma lakini ni wana Kigoma ambao tuna nia ya kusapoti Kigoma yetu ili izidi kupata maendeleo. Na Babalevo tunamwamini na kupitia yeye tuko tayari kumsapoti kwa hali na mali kuhakikisha basi Kigoma yetu inapata hayo maendeleo. Hapo ni nyumbani kwetu na sisi furaha yetu ni maendeleo, na amini kwamba Babalevo tunashirikiana naye kwa kila hali kuhakikisha maendeleo ya nyumbani kwetu tunayapata. Ilikuwa ni ujumbe mzito, ujumbe mnono, ujumbe mtamu, ujumbe mzuri ambao bwana mkubwa Diamondplatnumz aliweza kutenga time ya kwake and then akaweza kumwandikia mtu wake wa karibu sana, mtu mkubwa ambaye amekuwa akifanya naye kazi mbalimbali, kazi za hapa na pale, mtu ambaye amekuwa akitembea naye maeneo mbalimbali ili kuhakikisha basi anamtia moyo, lakini pia anampongeza na kuwasihi wana Kigoma basi waendelee kumwamini kwa sababu wana malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba Kigoma inasonga mbele chini ya uangalizi wa bwana mkubwa Babalevo, endapo tu akapata nafasi ya kuweza kuwa mbunge katika jimbo la Kigoma mjini. Wakati huo huo tunarudi kwa Mwijaku bwana, jina lake limekatwa, yeye hatohusika. Shida ni nini? Comment za mashabiki ni kwamba bwana mkubwa Mwijaku ni kama mdomo mwingi, maneno mengi, mwongeaji na mambo kama hayo. Bwana, nini maoni yako juu ya hili mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media? Unadhani kwamba endapo Babalevo ikatokea amechaguliwa kuwa mbunge wa Kigoma, kweli ataweza kuendesha jimbo na kutimiza yale yote ambayo wanachama wake au wananchi watakayokuwa wanayahitaji kwa wakati? Kwenye comment section niambie, unamjua Babalevo kweli? Na kama unamjua ataweza kweli kuwa mbunge na kuendesha wananchi wa Kigoma mjini kama inavyotakiwa, ama ataonyesha kujali maslahi yake binafsi? Baada ya kudondosha comment ya kwako hapo chini kwenye comment section, tuweze kupita nayo vizuri kabisa, tuangazie maoni yako ni yapi Katika hili. Wewe ambao unatutazama kwa wakati huu kupitia channel yetu ya Bio Media, nikukumbushe kuendelea kusubscribe, gusa alama ya kengele kama bado huja subscribe, ili uweze kupata taarifa za kwetu bila gharama ya aina yoyote. Wewe kazi yako kubwa tu ni kuhakikisha una subscribe, lakini pia endelea kumhabarisha mwingine ili basi atazame na kufuatilia channel ya Bio Media. Hapa tunakuhabarisha habari mbalimbali kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Official Rose D, tukutane tena hapa wakati mwingine.